Kuitwa wapumbavu kwa kumpenda Mtume ni jambo linalofaa. Siku zote mapenzi humfanya mtu kuwa mpumbavu kwa yule ampendaye. Yaqulu shair Almutanabbi: ya man li'adhilatin talumu safahatan walaqad asaitu ala alhawa luwami. Ya man li'adhila, ewe mwenye kulaumu, ewe mwenye kupenda kulaumu, talumu safahatan, unamlaumu mpumbavu. Katika hili unamlaumu mpumbavu. Lesh walaqad asaitu ala alhawa luwami, mimi nimewaasi kwa ajili ya mapenzi tu wale wote wanaonilaumu. Kwa hivyo na sisi tuwaasi watu wote wanaosema tusimpende Mtume Muhammad. Tumaasi kila yule ambaye anatuona sisi ni wapumbavu kwa sababu tu ya kukusanyika kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Hasan al-Basri ametuletea athar. Anasema Al-Imam Hasan al-Basri, laysa al-imanu bitamanni wala bitahalli walakin ma waqara fi al-qalbi wa saddaqahu al-amal. Hii ni athar ya al-Imam Hasan al-Basri. Imani si kutamani wala kujipamba kama tulivyojipamba, lakini imani ni ile ambayo imethibiti katika moyo na ikasadikishwa na matendo. Haya yote ambayo wakubwa hawa wanatueleza, mwisho wa siku yanatakiwa yadhihirike kimatendo. Maneno yawe machache, matendo yawe mengi. Mimi ujumbe wangu ni katika mambo mawili. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaitakiwa kumpenda na kumfuata. Ili tumpende Mtume amekuja kutuokoa na moto wa Jahannam kupitia wazazi wawili. Kupitia wazazi wawili. Katika janga ambalo tunalo hivi sasa fi asrina alhadir, ni kile kitendo cha wanaofahamu dini, ni kile kitendo cha wale walioondoa umande wa alla balla kalla, kuwadharau, kuwapuuza wazazi wawili. Unamkuta Muislamu ambaye Mwenyezi Mungu amempa maarifa ya kuelewa Uislamu wake, lakini anafika mahala hawathamini, hawajali, hawatunzi, bali anawapuuza wazazi wake wawili. Na wakati mwingine ni imam, na wakati mwingine ni mwalimu wa madrasa. Sallallahu alaihi wasallam, moja ya hadithi zake anasema, radhi za Mwenyezi Mungu zipo kwenye radhi za wazazi wawili. Radhi za Mwenyezi Mungu zipo kwenye radhi za wazazi wawili, na makasiriko yake yapo kwenye makasiriko ya wazazi wawili. Hawa wajumbe wa baraza la ulama, sisi tuliovishwa vilemba vya ukoka vya mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya, huu shekhe wetu, hawa wajumbe wa baraza la ulama, masharifu tuliokuwa nao, vyeo hivi vyote vinaishia mlangoni kwa baba na mama. Ukiingia kwa babako mzazi, wewe ni mtoto, si shekhe wa mkoa Si sharifu, si mjumbe wa baraza la ulama, si imamu wa msikiti, si mwalimu wa madrasa. Wewe ni mtoto, na kama ni mtoto, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Sallallahu Muhammad. Vyeo vyetu hivi vilimteteresha Alqama. Yeye alikuwa ni sahaba, lakini mistake ndogo tu ya kumtanguliza mke wake na kumpuuza mama yake mzazi, chupu chupu shahada imkose. Hili ni eneo ambalo katika kumpenda na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sisi tunatakiwa kuwa mfano. Miongoni mwetu sisi tuliofunua funua macho ya dini tunaathirika na radhi za wazazi wetu wawili. Sisi isipokuwa Mwenyezi Mungu ametupa huruma moja. Jinsi laana ya mzazi inavyompata yule ambaye anaitumikia dini tofauti na laana inavyompata mvuta bange. Mvuta bange laana yake inadhihirika ndani ya jamii. Itafika mahala kufuli atavaa kichwani, ile laana yake inaonekana. Lakini yule anayeitumikia dini laana yake inaonekana kuwa mwehu katika mambo ya watu wa kheri. Unamjua kwamba huyu kajikwaa kwa babake, kajikwaa kwa mamake, haaminiki, tapeli, anaweza akachukua nauli za shughuli 10 kwa siku moja na haendi shughuli yoyote, yani yuko katika staili hiyo. Ni mtu ambaye unajua mubashara huyu kajikwaa. Hii ndio stara ambayo katufunika Mwenyezi Mungu sisi ambao hili ni eneo ambalo linatutesa. Radhi za Mwenyezi Mungu zipo mikononi mwa radhi za wazazi wawili. Mashekhe, tufike mahala baba anaumwa, mama anaumwa, mama huko juba lako halina thamani wakati mama anaumwa, nikabu yako haina thamani wakati mama anaumwa. Na sisi huku shekhe wetu si lolote si chochote wakati baba mzazi anaumwa. Vua kanzu yake, chezea mkojo wake, chezea mavi yake, vinginevyo umefeli, umefeli. Si waziri, si raisi, hakuna daraja ya kumkaribia baba na mama. Hili ni eneo la kwanza. Ili tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tujikite katika kuhakikisha kwamba wazazi wawili hawatutoi katika leli tukawathamini wake zetu. Hata kama una mlango wa kwanza, wa pili, mpaka wala matama, hakikisha kwamba baba ana nafasi, mama ana nafasi. Hao wasikushughulishe kwa wazazi wako. Kwani Alqama aliteleza kwa sababu hiyo tu, akimtanguliza sana mke wake kulikoni mama yake mzazi. Mpaka siku ya mwisho Alqama amezungukwa na masahaba wenzake wanamlakinia shahada, ulimi mzito. Alqama ikiwa ulimi wake mzito, sisi tutakuwaje vidudu watu? Eneo la pili ni eneo la ujirani mwema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tumpende, tufike mahala sisi wapenzi wa Mtume tuwe ni mfano kwa majirani zetu, na hasa Wakristo wasiokuwa Waislamu. Tuwe ni mfano, tuwe ni kudwa. Eneo la ujirani, tuwaache Wakristo katika ujirani, Muislamu na Muislamu, billahi alaikum, ifike mahala dhiraa moja ya ardhi iwafikishe kwa mwenyekiti wa baraza la ardhi. Waislamu wanaoswali msikiti mmoja, imamu mmoja, kibla moja, mtume mmoja, Mungu mmoja, mmeshindwa kusuluhishana. Dhiraa moja ya ardhi mnafikishana mahakama ya baraza la ardhi wilaya, baraza la ardhi mkoa, mpaka taifa. Ujirani, Waislamu tumefika mahala kwa kutomtendea haki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuwafanyii insafu wa Kristo, hatuwafanyii insafu wa Kristo. Wakristo ni wepesi sana kuslim bilmuamalati, sallu ala Muhammad, kwa matendo ya muamala tu. Sheikh Hassan, mmoja katika hao watu wanaojipamba na sifa za kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimpangisha Mkristo katika nyumba yake. Mke wa yule Mkristo alikuwa mjamzito, umefikia hatua ujauzito wake unaonesha dalili ya kutaka kujifungua, hata mkokoteni hana. Baba mwenye nyumba yake ni Muislamu, tena ana nusuru sunna za Mtume, pesa yake ya kodi anachukua. Kamfuata mwenzangu na gari, huyu mke wangu tumpeleke hospitali muda huu. Kamjibu majibu ya kifedhuli, kisa tu kwamba mimi ni Muislamu nahuisha sunna za Mtume. Kuna mahusiano gani na huyu Mkristo? Kuna mahusiano gani na huyu? Kumbe kitendo kile kimeleta athar yule Mkristo kuuchukia Uislamu na kuona kwamba Uislamu uko katika mfano huu. Ni wangapi Waislamu ambao tunawaudhi wasiokuwa Waislamu? Wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qila man ya Rasulullah? Man la ya'manu jaruhu bawaiqa. Mtume alisema mara tatu, hajaamini, hajaamini, hajaamini. Nani huyo? Yule ambaye jirani yake hajanusurika na shari zake na vitimbi vyake. Waislamu wangapi tunawaudhi wasiokuwa hawa? La mwisho, ili tumpende Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuwalinganie sana hawa ndugu zetu. Ili tumpende Mtume na tumfuate, hawa ndugu zetu tuwalinganie sana, kama alivyosema Sheikh Hassan mchana, ile udu ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana wajadilhum billati hi ahsan. Aya ile Sheikh Muharram Mziwanda haituhusu sisi, tusitafune tafune maneno. Wajadiluhum billati hiya ahsan, nyinyi watu wa lugha, hivi aya ile hapo unamfuata Sheikh Walidi ndio wajadiluhum billati hiya ahsan, umfuate Sheikh Hamid Jongo ndio wajadiluhum billati hiya ahsan? Kweli? Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtamkisha shahada tu mmoja kati ya waumini akamwambia, wewe imetosha, ngoja nishughulike na hawa ambao wengine bado hawajaamini. Ikaja ile abasa, ile abasa imekuja tu kumfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini maana yake ni sahihi. Huyu tayari kishaamini, ngoja nishughulike na hawa ambao. Sasa leo sisi kwa kutompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunajifanyia da'wa sisi wenyewe kwa wenyewe. Ansaru Sunna wanaandika proposal write up, Shia ataandika proposal write up na ushia wake. Sisi masufi tutaandika proposal write up, tunaomba pesa si kwa ajili ya kwenda kuwalingania wasiokuwa Waislamu waingie katika Uislamu, bali ni kuwafanya Ansaru Sunna wawe masufi na masufi pesa zao wazitumie kuwafanya masufi kuwa Ansaru Sunna. Tutoke ili tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutoke twende tukawalinganie watu. Kila shekhe awe ana statistics kwa mwaka amesilimisha watu wangapi? Swala la Muhammad. Leo hawa watu wanakuja wenyewe msikitini, umemaliza kusoma hutuba wanafuatwa shekhe, kuna mtu kaja kusilimu kwa kujitahidi ye mwenyewe, lakini si kwa jitihada zetu binafsi. Haya ndiyo machache niliyokuwa nayo. Jambo la kwanza, wazazi wawili. Jambo la pili, ujirani. Kama kuna Muislamu amepelekana mahakamani na jirani yake Muislamu asiyekuwa Muislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatutaka tumalize tofauti hizo. Na jambo la tatu, tutoke kwenda kuwalingania watu, twende vijijini. Yale aliyozungumza Sheikh Mziwanda yapo kweli. Huko vijijini watu wanawekwa eda mpaka wanamume. Aqulu qawli hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.